Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Kwa dakika chache sana nizitumie dakika zangu vizuri. Nataka kuzungumza kwa habari ya chanjo zinazoitwa za corona, corona vaccine. Niseme kwa ufupi kwamba mimi siko kinyume na chanjo za corona. Hapana, wala siko kinyume na chanjo yoyote. Na kwenye mazungumzo yangu mtu asininukuru kwamba napinga chanjo, hapana. Kwa sababu tayari Tanzania tulishachanjwa chanjo ya kifua kikuu, tayari tulishachanjwa chanjo ya surua tayari, chanjo ya kifaduro tayari, chanjo ya polio tayari, na sasa hivi kuna chanjo zinaendelea, chanjo ya homa ya ini. Kwa hiyo siko kinyume na chanjo kwa sababu tayari chanjo ziko Tanzania na watu wanaendelea. Kitu ambacho niko makini nacho sana ni aina ya chanjo inayoitwa chanjo ya coronavirus ilivyokuja na stade yake. Chanjo hii ni tofauti na chanjo zingine zote ambazo zimekuwepo duniani. Dunia imekuwa na aina ya chanjo zinaitwa attenuation. Attenuation maana yake ni kwamba virus wa corona wanapunguzwa nguvu, wanaondolewa properties, alafu wanaingizwa ndani ya mwili wa mtu, alafu antibodies zina react, immunity inatengenezwa. Hii ndiyo aina ya chanjo ambayo imekuwepo miaka yote na siku zote. Na chanjo hii kukamilika inagharimu miaka 8 mpaka 10 inakuwa imekamilika. Lakini chanjo hii inaitwa chanjo ya corona, ni chanjo ya mwendo kasi, miezi 2, miezi 3, miezi 4 tayari. Unapojaribu kuuliza kwamba hii chanjo kwa nini imekuwa na haraka sana, kuna magonjwa mengi kama malaria na mengine ambayo tungetegemea mfanye haraka haraka kupata chanjo ili watu waokolewe. Wanasema sababu ya kwanza kwa sababu teknolojia imeongezeka, sababu ya pili wamemobilize resource kutoka kwenye makampuni mengi duniani, na sababu nyingine ni kwamba ni kwa sababu ni pandemic. Na mimi sikatai. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, teknolojia ya chanjo hii inaitwa mRNA. mRNA maana yake ni aina ya chanjo ambayo wanachukua genetic material ya virus alafu wanaingiza kwenye mRNA ya mtu. Baadaye mtu wanasema kwamba hataingilia na gene, lakini wanasema wanaingiza kwenye genetic material za virus zinaingizwa kwenye seli ya mtu. Mheshimiwa Naibu Spika, utu wa mtu, tofauti ya mtu na mnyama ni RNA, DNA na genes ambazo ndio genes. Huo ndio utu wa mtu, tofauti ya mnyama. Chanjo hii inaingia mpaka kwenye RNA. Chanjo hii inaingia kwenye DNA, kwenye genes, kwenye utu wa mtu. Hatujajua baada ya chanjo hii atazaliwa mtu wa namna gani baada ya miaka 10, baada ya miaka 5, baada ya miaka 6, hatujajua mpaka leo. Na bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, nifunguke kidogo na hekima yako ikikuruhusu utaniongezea kimda kama kikiisha, kwa sababu ya hoja yangu ina national concern. Mashirika duniani, kwa mfano Marekani, kuna shirika ambalo linaruhusu dawa zianze kupitishwa, linaitwa CDC, maana yake Center of Disease and Control and Prevention. Shirika lingine linaitwa FDA ambayo ni Food and Drug Authority. Haya ndiyo mashirika la Kimarekani yana authorize dawa zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Chanjo hizi zote unazoziona hizi hazijawa authorized na mashirika haya, lakini kuna kishirika kidogo ambacho kinaitwa Emergency Use Authorization. Hiki kishirika kinaidhinisha dawa ambazo ni za dharura, ambazo zinatakiwa ziende haraka. Na sheria ya hawa Emergency Use Authorization ni kwamba kwa sababu dawa haijafanywa utafiti wa kutosha miaka mingi, kwa hiyo inaruhusiwa emergency kwa sababu ya uhitaji wa dunia. Madhara yatakayowapata wale, liability haziko juu ya hii kampuni, ziko juu ya mtumiaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa najaribu kuwaza nikiangalia kwa mfano chanjo ambazo tayari zimesharuhusiwa kuanza. Kwa mfano kuna chanjo ya kwanza inaitwa Johnson Johnson, imeruhusiwa na Marekani, ambayo tarehe 27 Februari 2021 ndio ilikuwa authorized kutumika emergency. Lakini kwenye website yao watengeneza chanjo wenyewe wao wenyewe wanasema madhara au side effect ya chanjo hii, kwanza kushindwa kupumua sawasawa, mbili kuvimba kwenye uso na kwenye throat, tatu mapigo ya moyo yanakwenda haraka. Nne, bad rash kwenye mwili. Tano, dizziness, na sita, damu kuganda au damu kuganda kwenye mwili. Kwenye website yao. Sasa kama watengenezaji wa chanjo wenyewe wanaonyesha kwenye website yao kuna shida hiyo, ni vizuri sisi sasa tuwe makini. Najua Mheshimiwa Rais kwa hekima yake ameunda kamati inayofuatilia hayo, lakini mimi kama mbunge nina haja ya kudiscuss na kuwarati kwamba wawe makini wanapochagua aina ya chanjo hizi. Nyingine, aina ya pili inaitwa AstraZeneca ambayo imetengenezwa na Oxford kule UK. Yenyewe kwenye website yao wanasema side effect yake ya kwanza ni damu kuganda na ya pili ni kifo. Kifo ndio wanasema kwenye kifo hapa wanaweza kufa watu labda 10 out of 100. Lakini kwenye website yao wanaonyesha wao kwamba death may occur. Lakini dunia bila kufanya research, bila kuwaza, watu wanakimbilia kupata chanjo kwa sababu ya fear ya corona. Nyingine inaitwa Moderna ambayo ni ya USA na nyingine inaitwa Pfizer ambayo ni ya Ujerumani. Kwa ujumla chanjo hizi zote zinaonyesha side effect: kuganda damu, kushindwa kupumua na kifo. Sasa ni kweli tukikataa chanjo tunaweza kuwekewa ban ya kusafiri kwenda Ulaya kwa sababu hatujachanjwa. Tunakabiliwa na uchaguzi mbaya sana. Tuchanjwe kitu tusichokijua sawasawa au tusichanjwe tuzuiwe kwenda Ulaya. Ninaomba sana Wizara ya Afya wajaribu kuangalia kwa makini sana kwenye swala la chanjo. Waangalie madhara ya sasa, madhara ya siku zijazo na madhara ya taifa. Jambo hili ni la muhimu sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu kidogo niongeze kidogo. Matatizo ambayo tunayo sisi ni kufikiri kila kinachotoka Ulaya kinafaa kwetu. And this is the problem we face. Our colonizers, watawala wetu walitujengea ufahamu kwamba kikitoka kwao kinafaa. Lakini jana kuna mtu mwenye anaitwa Dr. Edward Fleming ambaye ni kati ya watu walioshiriki kutengeneza mojawapo ya chanjo. Alikuwa ameandika barua kwa rais wa Marekani, nina rekodi. Anasema anashauri hizi chanjo ziachwe mara moja kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko faida yake ya prevention. Kwa hiyo ninaiomba serikali yangu sikivu pamoja na Wizara ya Afya, before we venture into what kind of vaccine we should take, tunatakiwa tuwe na wataalamu wetu wa hapa. Namba moja, wa analyze content. Haya majina ya chanjo ni business name, lakini kuna generic name. Generic name includes the content, kuna nini ndani ya chanjo, wa analyze matatizo yatakayotupata sisi tutakaochanjwa na watoto wetu baadaye, kwa sababu shida ikiingia kwenye DNA na kwenye gene na RNA, ndiyo utu wa mtu. Ina send message miaka ijayo mtu azaliwe wa namna gani. Madhara yanaweza kuwa sio leo, but in 20 years to come, 30 years to come, tunaweza kuwa na Watanzania wasioweza kufikiri vizuri, wasio na maamuzi mazuri, na taifa letu litashindwa. Ninaomba sana Wizara ya Afya, before we know which method we implement, tufanye due diligence ya kuifuatilia hii chanjo ni ya namna gani, na pia tusome website. Nataka niongezee jambo moja kwamba anything kule Marekani au kule Ulaya kuna organization inaitwa EMA, maana yake European Medicine Agency, ambayo na yenyewe ina authorize dawa zote ndio zinatumika. Hizi agency zote, agency ya Ulaya na agency za Marekani, hazija authorize zenyewe, zimeweka kwenye ka institution kanakoruhusiwa kwa authorize emergency kare, na matokeo ya ku authorize emergency, huyu aliyetengeneza dawa hana madhara, kwamba ni wewe mwenyewe utajijua wewe mwenyewe, na wanasema kwamba iwe inatumika huku inafanyiwa uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ujinga kuruhusu taifa zima kuwa experiment ya majaribio eti kwa sababu tuna haraka ya corona. I know corona is dangerous, yes, but it is more dangerous for we to allow the all nations, Watanzania wote milioni 50 wachanjwe, eti ndio tuwe tunaangalia matokeo tunaripoti kwenye hizi institution. Ninaomba sana hili swala liangaliwe kwa makini, lifanyiwe kazi, na mwisho wa siku kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Simameni imara. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa.
Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri. Afrika ni tajiri. Kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya, sio kila chanjo ni ya maana kwa taifa letu. Sio kila chanjo ina faida kwetu. Ni lazima Watanzania tuwe macho. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu. Tutafaniziwa majaribio ya ajabu ambayo yataleta madhara makubwa. Lakini tujihadhari sana. Tumeweza kukaa zaidi ya mwaka mzima na kitu Tanzania tukiwa hatuna corona. Hata hapa hakuna aliyevaa barakoa. Mungu wetu yuko mbele ya shetani.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama Jack Special underscore 1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.